Tumekuja leo kwenye kijiwe chetu hapa cha Mwananchi kuja kupiga story kuhusiana na timu yetu ya Simba Sports Club, yale ambayo tumeyafanya jana. Si kila mtu amefurahi? Sasa kila mtu amefurahi, wenye akili timamu wamefurahi.
Baba mwananchi amefurahi.
Nataka tuangalie kwanza magazeti ya Bongo yametuandikaje kwa kazi kubwa ya jana. Umeona bwana eh? Ili hapa Habari Leo imeandikwaje bwana?
Simba mguu mzuri.
Simba mguu mzuri. Umeona bwana eh? Mguu mzuri wa kwenda wapi? Kwenda robo finali. Hapa kuna picha ya wanyama. Nadhani mmewaona. Kuna Kibu Day, na jana Kibu Day amefanya kazi ya maana.
Wauaji.
Sana.
Tutakuja kuangalia kwenye video hapo. Alafu tuna Fabrice Ngoma. Ngoma kuna vitu anaelekeza elekeza hapa. Mwalimu kuna vitu, kuna maelekezo anatoa hapa. Alafu Onana anasikiliza kwa umakini. Sasa namna ambavyo Onana anasikiliza kwa umakini hapa ndio akaja akafanyia kazi yale ambayo alikuwa anaambiwa na Fabrice Ngoma. Alafu Shabalala anasikiliza vizuri namna ya kukaba, kwa sababu Ngoma ni mtaalamu wa kukaba. Kwa hiyo anafuata maelekezo kutoka kwa Ngoma. Jambo likawa zuri, Simba mguu mzuri. Wameandika namna hiyo Habari Leo, gazeti la serikali hilo. Gazeti la Nipashe hao ndio wameandika vizuri kuliko wote. Wameandika Simba wa wa wa. Hawa ndio watu dume. Wameandika Simba wa wa wa. Mwamba Onana ang'ara akiisafishia njia robo fainali CAF, kipa Lakred aikwamisha Wydad. Yani kurasa nzima tumeandikwa sisi Simba Sports.
Wanyama.
Afika sehemu kadogo ndo watu wengine kadogo mno. Hao ndio Nipashe. Makofi kwa Nipashe tafadhali. Nipashe hawana baya. Simba
Wamepata vizuri
Simba wa wa wa. Ya mwisho Simba Nipashe hao. Mwana Sport majirani zetu hao wameweka picha Onana anafunga goli la pili.
Somba somba.
Somba somba Onana. Alafu wameweka picha ya kipa wa Wydad anaangalia chombo imeshaingia kunyago. Sasa ukisikia hawaamini macho yao ndio hii hapa sasa. Anaiangalia namna hii. Anaichungulia imeshazama. Alafu ameandika mbinu za kijeshi.
kabisa
Benchikha aweka rekodi yake. Onana Ayubu wafanya makubwa kwa Mkapa. Au ni Mwanaspoti. Na wenyewe wameandika vizuri, japo wametuchanganya changanya.
Wametuwekea klorofili.
Nipashe wametuweka peke yetu.
Hilo ndio
kabisa.
Nipashe hao. Na mwandishi anaitwa Adam Funga Mwango pamoja na
Hatari.
mchawi yule.
Anakasirika.
Na jina lake hilo hilo Adamu.
Alafu tiketi ya bure haendi kuangalia kule.
Mwandishi ni Adam Funga Mwango pamoja na Sada Akida. Hawana baya. Hawana baya. Mwananchi jirani yetu anasema hesabu zimetiki. Hizi hapa hesabu.
Hesabu za robo finali hizo.
Hesabu za robo finali zimetiki. Ameandika namna hiyo Mwananchi. Mwandishi ni Charity James. Alafu wameweka picha hapo ya Ngoma akitoa maelekezo.
Ticha huyo.
Mwananchi nao wametuchanganya.
Wametuwekea klorofili.
Lakini hakuna namna.
Meka mseto.
Sasa wakati tunaendelea na mambo hapo, Anayetaka tangawizi anywe, kahawa anywe. Leo ni siku ya kufurahi.